Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki zinazokuwa kwa kasi katika teknolojia ya mawasiliano na uchumi, pamoja na nchi kama za Uganda, Kenya. Sasa unapozungumzia teknolojia ya mawasiliano, of course tunafahamu pia ina upana wake, lakini hapa tunaegemea zaidi katika upande wa radio. Tanzania imegawanyika katika mikoa, wilaya, kata, vijiji, vitongoji na mitaa. Hivyo sasa katika ukuaji wa mawasiliano ya tasnia ya habari, redio imekuwa ikiaminiwa zaidi katika utoaji wake wa taarifa kwa haraka, ikifuatiwa na magazeti na runinga pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii ambao sasa hivi inatajwa kuwa ni moja kati ya njia za haraka zaidi za ufikishaji wa ujumbe katika jamii ambao tunaishi mimi na wewe. Redio nchini hapa zimekuwa zikiongezeka kwa kadri mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanavyokuwa na sera mbalimbali za nchi katika uhuru wa utoaji wa habari. Pasina shaka utakuwa unaungana na mimi katika sehemu ya mazungumzo yangu kwenye hiki ambacho tunakizungumza kupitia hapa kwenye YouTube. Lakini pia zinaongezeka pia kutokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 18 kutoa uhuru wa kila raia kutoa mawazo yake, si ndio? Au kutoa mawazo yako wewe ambao unanitizama. Katika katiba ya mwaka 1977 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili 1, kwa maana bila ya kuathiri sheria za nchi. Yes, kila mtu yuko huru kuwa na maoni yoyote na kutoa nje mawazo yake na kutafuta, kupokea na kutoa habari na dhana zozote kupitia chombo chochote bila ya kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa mawasiliano yake kutoingiliwa kati. Na of course kifungu cha pili kinasema kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote ambayo ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia juu ya masuala muhimu kwa jamii. Sasa Radio Tanzania Dar es Salaam maarufu kama RTD ambao sasa hivi ni TBC, ambao ni shirika la utangazaji Tanzania, ndiyo redio ya kwanza ya taifa hili ambao sasa inajulikana kama TBC, Tanzania Broadcasting Corporation. Baada ya kufanyiwa mabadiliko kadhaa, ilianzishwa mwanzoni mwa miaka 1970. Ni zamani sana, sio zamani kidogo eh. Kuna redio binafsi kubwa zinazosikika nchi nzima katika mikoa takriban 30 kama vile Radio Free Africa, RFA, Kiss FM, Radio One Stereo, Clouds FM, sasa hivi imeongezeka EFM Dar es Salaam pamoja na East Africa Radio. Hizi ni sehemu ya radio ambazo zinasikika nchi nzima. Kuanguka kwa umoja wa kisoshalisti wa Kisoviet mwishoni mwa miaka 1990 uliokuwa ukiabudu ujamaa kulifanya mabadiliko makubwa ya maisha kwa Watanzania baada ya dola la Moscow kuanguka utamaduni wake, hivyo kuupa nafasi utamaduni wa kimagharibi kuchukua nafasi yake. Redio zilizo nyingi zimepata kuinuka zaidi mwanzoni mwa karne ya 21 na rika la vijana lilichukua hatamu katika kuongoza vipindi mbalimbali katika redio hizo. Hilo tu halitoshi kusema teknolojia pekee imezifanya kusikika nchi nzima, bali uwepo wa sera mahususi za kibiashara ndizo zimekuwa chachu ya kukua kwa redio hizo. Aidha, redio nyingine zinasikika katika kanda fulani tu au mkoa au wilaya husika kutokana na kutokuwa na uwezo wa kiuchumi kufika mbali kama nyingine. Hata hivyo, redio za mikoani na wilayani zimekuwa zikitoa changamoto kubwa sana kwa zinazosikika katika nchi nzima. Mkoa mmoja unaweza ukakuta kuwa na redio zisizopungua mbili, hivyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani redio za nchi nzima zinakutana na nguvu ya changamoto katika matangazo yake. Kwa mfano, mkoa wa Mwanza una redio kama vile Radio Free Africa, Kiss FM, Metro FM, Jembe FM, Lake FM, Dira FM, Radio Ikra, siku na Radio Kwa Neema, of course kuna Ukombozi FM, kuna Afya Radio. Hizo ni baadhi ya radio ambazo zinaonekana kuweza kutengeneza upinzani wa ushindi zaidi kutokea kwa radio ambazo zinasikika kutoka nchi nzima. Lakini kwa mkoa wa Dar es Salaam ambao unasifika kwa umahiri wake wa kibiashara, ndio wenye redio nyingine nyingi sana na kubwa na ndogo, zikiwamo shirika la utangazaji Tanzania TBC, kwa maana TBC Taifa na TBC FM, Radio One Stereo, Capital Radio, EFM, Clouds FM, City FM, East Africa Radio, Wasafi FM. Pia hata zilizopo nje ya mikoa ya Dar es Salaam zinapambana kila kukicha kuhakikisha zinakuwa na studio nyingine kwenye jiji hilo lenye idadi kubwa ya watu nchini Tanzania. Kwa mfano, Radio Free Africa na Kiss FM zinarusha matangazo yake kutoka jijini Mwanza kwa maana ya kanda ya Ziwa, lakini kutokana na ushindani uliopo zimejikuta zikiweka studio nyingine jijini Dar es Salaam ili kupambana na ushindani huo. Kwa upande mwingine, ushindani unatoka kwa wanaofanya kazi ambao ni watangazaji, ambao kila mmoja anatafuta namna ya kupata wasikilizaji wa vipindi vyake na kutengeneza mazingira yeye mwenyewe kuweza kujiuza ili kuweza kupata channel ambayo inaweza ikamsaidia yeye kusogea kwenda katika eneo la Dar es Salaam ambalo linatajwa kuwa ndio sehemu ambayo lina financial kubwa zaidi ambayo linawasaidia watangazaji kuweza kujulikana kwa mapema na kuweza kupata maisha mazuri zaidi ya malipo ya fedha ambao wao wanakuwa wanakutana nayo. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa CEO wa Records Label ya WCB na boss wa Wasafi Media, na mzungumzia Diamond Platnumz, ametease sehemu ya pics ambayo inaonyesha ramani ya Tanzania na yenye lebo ya Wasafi FM ikiwa na dhima ya kwamba sasa jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa pengine huenda likawa limekuwa, kwa maana ya wameandika hodi hodi Tanzania, wakiwa na maana ya kwamba pengine ule muda ambao mashabiki wengi wa Wasafi Media kwa maana ya Wasafi FM walikuwa wanasubiri, nafikiri ndio unaweza kuwa huu hapa. Yes, Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika, "Oh yes, more than ready, mtaniambia nianze mkoa gani? Hodi hodi Tanzania, uliyemwongoja kaja 88.9 Wasafi FM Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam," akiwa na maana ya kwamba ni kama tayari taarifa ya kuwajulisha umma kuhusiana na kwenda katika mikoa mbalimbali ya Tanzania tayari jambo limekwisha kukamilika kwenye kiwango fulani. It's a location, inabidi watu watoe location, na baadaye akawaamurisha fans base yake kwa maana ya wafuasi wake kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kumwambia ni mkoa upi ambao anastahili kuweza kuanza nao ili watu waweze kutoa utabiri wao na pengine kwa ajili wao waweze kutoa suggestion. Lakini in such nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo watakuwa navyo ni tayari wameisha locate ni mikoa gani ambao wataanza nayo wao wenyewe ili iwe rahisi zaidi kuweza kusomeka kwenye kodi ambazo wao wanakwenda kuzifanya. So ukiangalia pia hata kwa wafanyakazi mbalimbali wa Wasafi Media, watu kama kina Lil Ommy, kina Maulid Baraka Kitenge ni miongoni mwa washikaji ambao tayari wamecomment na kupost kwenye ukurasa wao wa Instagram ikiwa na kuwataka fans kuweza kutoa jina la mkoa ambao unataka Wasafi FM isikike baada ya Dar es Salaam ya 88.9 Hodi Hodi Tanzania, uliyemngoja kaja, kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram, kwenye social media zao ambazo wao wenyewe wamekuwa wanazitumia. Hiki ni kiashiria kwamba ule ushindani ambao ulikuwa unataja wa Wasafi FM ama Wasafi Media kushindana kwa karibu sana kwenye eneo la kuzalisha watangazaji ama kusajili watangazaji na Clouds FM Dar es Salaam linakwenda kudhihirika zaidi mara baada ya wao kutangaza kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam na kufika katika mkoa zaidi ya mmoja. Tunafahamu Wasafi Media ni radio ambayo ilikuwa na locate Dar es Salaam, Pwani pamoja na Zanzibar kwa uchache wake, lakini kitendo cha kutoka na kwenda nje ya mipaka ya Tanzania maana yake ni kwamba wanaenda Morogoro, wanaenda Dodoma, wanaenda Mwanza, instead of kuweza kuchanganya ile code na kuweza kutengeneza mizizi ya ukuaji zaidi ambayo itawasaidia wao kuweza kuongeza hata kipato kwa sponsors ambao wameonekana kuwa wanatoa kiwango fulani chao cha fedha ili kuweza kuchangia radio hasa katika eneo la ununuaji wa matangazo ndani ya media. Huu ni ujumbe unaokwenda kuashiria moja kwa moja ushindani wa kibiashara ambao utaenda kukua zaidi baina ya Wasafi Media, Clouds Media Group, EFM, Radio 1 Stereo, pengine labda na East Africa Radio ambao zinataja kuwa hizo ni radio za burudani ambazo zimejikita kwenye kiwango fulani sana cha kufikisha ujumbe wa burudani kwenye jamii ambayo tunaizungumka. Mikoa ambayo wadau wameweza kupost kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz kutokana na research yangu ambayo inaonekana kuweza kuandikwa kwa wingi sana, ambao wadau wengi wanatamani kuiona Wasafi FM ikienda pale katika mikoa husika. Kwanza kabisa ni mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza kwa sababu ni wa pili kwa ukubwa kutoka Dar es Salaam na inatajwa kuwa moja kati ya maeneo ambayo biashara ya radio pia imeweza kushamiri kutokana pia na uwepo wa wingi wa radio ni mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo katika mbinu ambayo watu wanaizungumza, Na ukiachana pia katika hiyo mbinu, naamini katika moja ya vitu ambavyo pia watu wa Wasafi Media watakuwa wameuzingatia ni namna ambavyo wanautizama mkoa wa Mwanza katika ukubwa wake, hasa katika eneo la kuwafikia watu wengi sana, kwa sababu tunaamini radio ni moja kati ya thimu ambao wao wanaitizama, hiyo inaweza kuwasaidia zaidi wao kuweza kuifikia jamii. Lakini ukiachana na Mwanza, Dodoma pia ni mkoa ambao umeonekana kuwa mentioned kwa kiwango kikubwa sana kupitia kwenye ukurasa wa CEO wa Records Label na Wasafi Media na mwita Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, zaidi ya comment 227 kutoka Dodoma zinazungumza watu wa Dodoma wanatamani kuiona Wasafi FM ikienda kwa registered pale eneo la Dodoma. Kuna mkoa kama Arusha, by the way nimeona zaidi ya comment 112 kutoka Arusha, watu wakiwa posted kwa ajili ya kuweza kumtaka CEO wa Records Label atoe location, atoe code ambayo itasomeka kupitia Arusha ili mambo yaweze kukaa katika nafasi yake. Lakini mkoa mwingine ni Morogoro, of course ni moja kati ya mikoa ambayo imezungumzwa pia sana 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 kwenye comment na watu wengi sana ambao wanaonekana kuweza kuihitaji Wasafi FM iende kusikika Moro Town pale Morogoro. Kuna mikoa kama Iringa, of course Mbeya pia ni miongoni mwa mikoa ambayo imetajwa sana na fans kwa ajili ya kuweza radio kuweza kusikika. Na hii yote nazungumza ni kutokana na research ya kuhesabu comment moja baada ya nyingine kupitia Wasafi FM pamoja na page official ya Instagram ya CEO wa Records Label ya WCB na Wasafi Media, na mzungumzia Diamond Platnumz, baada ya kutoa location na kuwaruhusu watu wapige kura ya kuandika comment zao ni mkoa upi ambao wangetamani kuiona Wasafi FM ikianza. Lakini sehemu ambayo tunaamini huenda ikawa ni ya kuvutia sana pia ni mkoa wa Kigoma. Kama ambavyo tunafahamu pia asili ya Diamond Platnumz ni kutokea katika mkoa wa Kigoma. As so far na miaka 10 ya Diamond Platnumz alifanyia Kigoma. Though nimeona pia comment nyingi sana za watu wa Kigoma wakipendekeza kuwa ni moja kati ya mikoa ambayo inahitajika kuweza kwenda Wasafi FM kusikika. By the way, kuna Tabora na mikoa mingine mingi sana ambayo inaonekana kwa ukaribu sana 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 kuweza kuiruhusu Wasafi FM kutoka Dar es Salaam na kuweza kwenda kusikika all the way kutokea Bongoland. Hiyo ndio mikoa ambayo pengine kama Diamond Platnumz atazingatia kura ama atazingatia comment kutokea kwa fans ambao aliwaamrisha kuweza kuandika comment zao, basi anapaswa kuweza kuanza nayo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, though kutokana na kile ambacho ameweza kukimention kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram. Karibu sana Wasafi FM nje ya Dar es Salaam, karibu sana kwa ajili ya kuja kutengeneza ushindani mkubwa zaidi wa soko la muziki wa Bongo Flava, though katika dhima yenu pia ya hii ni ya kwetu sote, na tunaamini pia inaweza kuwa ni ya kwetu sote katika eneo la kuweza kutengeneza ushindani mkubwa zaidi wa kuendelea kusupport muziki wa Bongo Flava, kusupport maendeleo mbalimbali ya jamii katika jamii ambayo mimi na wewe tunaishi. Yo, mimi naitwa Mpapuki, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kupitia kwenye YouTube channel.